Ijumaa ya jana tarehe 19 Julai nchini Israel, jiji la Tel Aviv lilishambuliwa na drone zile ambazo zinakuwa ni drone wanaita loitering munition. Loitering munition ni aina ya drone ambazo zimetengenezwa zisirudi kwenye hiyo mission, zikienda ziweze kufikia katika usawa wa ile shabaha yake na kuweza kuilenga na kulipuka, yani kwenda kuigonga na kulipuka. Jina jingine wanaita kamikaze drones, ambazo sasa ilipofika pale maeneo hayo ambayo ni karibu na ubalozi wa Marekani jijini Tel Aviv, ikawa imeweza kulipuka na kuweza kupelekea mauaji ya mtu mmoja. Ikaweza kulipuka na kupelekea mauaji ya mtu mmoja, lakini na wengine zaidi ya 10 wakiwa wamejeruhiwa, yani hao ni zaidi ya 10. Na maana kama unavyojua majeruhi huwa sometimes yanaenda yanaongezeka kadri muda ulivyokuwa unaendelea. Tukio hili limeleta mshtuko mkubwa sana kidunia. Kwa nini limeleta mshtuko mkubwa sana? Kwanza unaangalia Wahouthi ndio wale wanamgambo wapiganaji wa Kihuthi ambao wanapatikana huko Yemen. Sasa hawa ndio ambao wamekiri kuweza kuhusika. Sasa kwanza, swali la kwanza ambalo lilikuja, wamewezaje kuweza kushambulia Israel? Ndio pale ambapo wamekuwa wakishambulia Israel wao pamoja na Hezbollah wamekuwa wakishambulia kwa namna hao Wahouthi walikuwa wanazuia meli zao na wanashambulia tangu ambapo Israel ilianza ile operation yake ya operation yake ya vita kati ya wao majeshi ya Israel IDF pamoja na Hamas. Hapo ndipo mambo yalipoanza. Sasa hawa Wahuthi kuanzia kipindi hiko hawajawahi kurudi nyuma. Sasa hii la jana wenyewe wakathibitisha katika taarifa yao, walikuwa mapema sana, wakawa wamethibitisha kuhusika kwamba wao ndio wamehusika. Sasa swali, Israel wenyewe wakaja wakaconfirm kupitia kwa msemaji wao Daniel Hagari, wakaja wakaconfirm na wakasema kwamba ndio iliyofanya mashambulizi hayo moja kwa moja, wakasema ni drone ya Iran. Hawakutaka kufitisha, ni drone ya Iran ambayo ni SAMAD-3, ambayo sasa kwenye ripoti hii nitakujulisha zaidi kuhusu drone hii ya SAMAD-3 ikoje, ina sifa gani, ina uwezo gani, japokuwa sasa ni drone ambayo taarifa zake nyingi sana hazijulikani, lakini nimejitahidi kuzipata zile ambazo zinaweza zikakufanya uweze kusahau drone hii na kwa nini hii SAMAD-3 Israel wamesema hivyo. Na kitendawili kikubwa ni umbali ambao upo kati ya kutoka Iran na kutoka huko Yemen mpaka uifikie Israel ni mbali sana. Tayari kuna nchi nyingi sana unatakiwa pale uvuke Saudi ndo uweze kwenda huko Israel. Sasa wamewezaje kufanya hivi na hii drone ina sifa gani? Kwanza, hii drone ya SAMAD-3 ni drone ambayo imepewa jina la kiongozi wao anaitwa Saleh Samad, kiongozi wa Wahuthi ambaye aliuawa na majeshi ya Emirati, falme za Emirati ya United Arabic Emirates. Nchi hiyo aliuawa mwaka 2018. Aina ya drone hii Samad ni drone katika familia za Samad, kwa sababu sio moja. Hii ni namba 3, iko namba 1, namba 2 na namba 3, lakini hii namba 3 ndio ambayo inasemekana ina uwezo wa kusafiri umbali huo mrefu. Mfano Samad ya kwanza yenyewe ina uwezo tu wa kusafiri kilomita 500. Hiyo ni Samad namba 1, ambayo pia zinatofautiana ukubwa wa mabawa, ambao Samad ya kwanza yenyewe hata ukubwa wa bawa lake ambao wanaita wingspan, yani inaitwa wingspan ni mita 3.5. Lakini ukija SAMAD 2 na SAMAD 3 zenyewe ukubwa wake ni mita 5. Hizo ndio SAMAD 2 na SAMAD 3. Lakini sasa unakuja majukumu yanaweza hizi drones zikafanya. Drone hizi zinaweza zikafanya yale majukumu tunasema ya reconnaissance, ambazo ina maana zinakuwa zimefungiwa kichwa na haziwekewi mlipuko. Majukumu ya reconnaissance kijeshi yanakuwa ni yale majukumu ya kuweza kuzunguruka katika eneo la adui na kuweza kuchukua taarifa mbalimbali kama vile kupiga picha za maeneo ya kijeshi na maeneo mengine ambayo tumeona wamekuwa wakifanya hivyo kule kaskazini mwa Israel, wale wanamgambo wa Hezbollah. Kwa nini nawaita wanamgambo? Wanamgambo ni neno ambalo linatumika kwa wale ambao yani kwa wapiganaji ambao bado hawajatambulika kama nchi. Nchi ndiyo inakuwa inatambulika na jeshi. Kwa hiyo ndio maana wanatumia au wanaitwa, linatumika hili jina la wanamgambo. Kwa hiyo sasa hayo ni katika majukumu ya reconnaissance. Ukija katika majukumu mengine, drone hii inaweza ikafanya majukumu ya ulipuzi, ambapo sasa ifahamike kwamba huu inakuwa ni ulipuzi wa kamikaze. Yani drone ikienda Inategemewa isirudi, bali ikifika, kama ni jengo inatakiwa kulipua, kama ni ghala inatakiwa kulipua, itaenda italigonga lile jengo na kuweza kulipuka, ambayo kichwa chake cha mlipuko warhead, yani mlipuko wake drone hii inasemekana uwezo wake inabeba zaidi ya kilo 20. Hiyo ndo inaweza ikabeba kama payload capacity yake ni kilo 20. Lakini mbali na hivyo inabeba zile goroli, yani itabeba mlipuko wa kulipuka lakini na goroli ili iweze zile ziweze kusambaa goroli za chuma na kuweza kuumiza watu wengi. Pengine ndio maana unaweza ukaona kwamba imeweza kuumiza idadi hiyo, lakini kiasi chake cha mlipuko kusema kweli sio kikubwa sana. Pengine pia sababu inaweza ikawa ni aina ya engine ambayo imefungiwa na umbali ambao inaweza ikaenda, ambao inaweza ikatumia engine za Ujerumani na kuna engine ambazo tunasema nakopo ni kuna za Kichina ambazo ni DLE 170, ni engine maalum za mafuta ambazo engine hizi sasa inategemea kutokana na horsepower yake ndio hiyo 170, lakini pia ziko horsepower 55 kutokana na mahitaji drone inatakiwa iende wapi, lakini kutokana na hiyo range. Lakini mbali na hivyo sasa drone hii pia kama nilivyosema mwanzo ina uwezo wa kufanya hiyo tunasema live broadcast, yani ikachukua na kuweza kutuma. Kwa kiujumla drone hii ndio drone ambayo Bwana Daniel Hagari yeye kama yeye alisema kwamba hii ndo imehusika, lakini wenyewe Wahuthi walisema kuna drone waliita jina lao wakasema kuna drone ambayo wameitumia inaitwa Jaffa. Katika ripoti yao walisema ni drone ya Jaffa, lakini yeye akasema ni SAMAD-3 drone ambayo ndo imetumika, ambayo sasa sifa za SAMAD-3 kwa uchache kabisa ndio hizo ambazo nimekupa SAMAD-3. Lakini mimi pia kama ilivyokuwa wenyewe Israel wanavyoenda kufuatilia undani wa drone hii, kwa nini imeweza kupiga umbali huu, nini kimeiwezesha. Bila shaka wenyewe Daniel Hagari, msemaji wa jeshi la Israel, aligusia akasema kwamba hii ina maana hii SAMAD-3 bila shaka mpaka kuweza kusafiri umbali mrefu kiasi hicho ambao ni umbali wa takriban kilomita 2000, takriban kilomita 2000 na pointi zake hapo na 100 kuendelea, ndio umbali wa anga kutoka, ni mbali sana kutoka nchini Yemen mpaka uweze kufika Israel. Na umbali wote huo kumbuka, kuna unavuka anga, lazima uvuke anga za nchi nyingine. Je, wamewezaje kuweza kuyafanya haya? Hizo ndio taarifa ambazo ninaendelea kuzidadavua zaidi. Hizi taarifa za kwanza zilikuwa ni za kuangalia kwanza drone hii ina uwezo gani, ina sifa gani, ina tabia gani, ikoje, ilitengenezwaje. Pengine watu wamesikia tu au wamesikia tu shambulizi limefanyika, lakini hawajui shambulizi hili limefanyikaje. Na imani kwa taarifa hizi za kuanzia kuna kitu unaweza ukawa umepata.
Kuwa National Safari Ambassador na upate miongoni mwa zawadi zifuatazo: bima ya afya na pikipiki mpya yenye mfumo wa biashara kwa ngazi ya kila chuo, kitita cha fedha taslimu shilingi milioni 20, kifurushi cha bima ya afya na gari yenye mfumo wa biashara. Sharti na kigezo kikuu ni kushiriki National Safari Septemba 14, 2024 kabla ya mchujo wa National Safari Ambassador. Uamuzi na ushiriki ndio mpenyo wako. Muda sahihi ni sasa. Chukua tiketi yako na chagua wapi unaenda hifadhini Serengeti, Mikumi au Zanzibar. Wasiliana nasi sasa kwa namba 0693 722566. Email frakisports@gmail.com. Utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii. Inawezeshwa na Kombe la Utalii, Simulizi na Sauti na Kizimkazi Utalii Awards.